Mtazamaji wa RPS Media Hope TV, RPS Media Public, RPS Community Center. Karibu sana katika kipindi hiki cha mazungumzo. Mazungumzo mazuri ni story tu nzuri ya kati ya mimi na mchungaji Richard Kaniki, mchungaji ambaye nimekuwa nikimsikia siku nyingi sana. Kwa hiyo tangu nimezaliwa nimekuwa nikisikia Richard Kaniki, lakini pia nilikuwa namsikia kwenye kupitia vyombo vya habari ya kanisa la Waadventista wa Sabato, Radio AWR ambayo iko pale Morogoro. Baadaye tukaja tukapata Radio Morning Star, Radio FM, baadaye ikazaliwa Hope Channel. Kwa hiyo huyu amekuwa akisikika mara nyingi pale kupitia vyombo vya habari hivyo. So inawezekana wewe unayetutazama hivi ulikuwa ufahamu kwamba Richard Kaniki ni yupi, anafananaje, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba alikuwa akisikika kupitia masafa ya FM, yaani mawimbi, sauti.
Ai.
Leo kuna muda fulani amekuwa akionekana mara chache live kwenye mikutano ya satellite hivi, wanajitambulisha wachungaji na timu ya watu wanaoratibu mipango.
Mm.
Kwa leo nimekuletea moja kwa moja mchungaji Richard Kaniki.
Eh,
Atajieleza Richard Kaniki wa wapi, kwa nini kawa Kaniki.
eh,
Kaniki tumezoea kujua kwamba ni mavazi ya zamani yale kule yale meusi.
ni mavazi meusi.
Kwa hiyo karibu sana mchungaji.
Mi nashukuru sana. Kwa kweli na mimi nimefurahi, ndio mara yangu ya kwanza kuonana na wewe physically hivi.
Sawa. Sawa sawa.
Ukishataja vyombo vya habari unakuwa na audience kubwa, una upana wa kufahamiwa na watu kwa sababu wanakuona sana, lakini wewe huwaoni.
Sawa sawa. Waone.
Na ndio maana nakumbuka hata siku moja nilikuwa redioni ninahubiri, huwa kulikuwa na kipindi kinaitwa Neno la Matumaini ambayo ilikuwa linahubiriwa saa 8:30 hadi saa 9 kila siku.
Sawa sawa.
Sasa wakati nahubiri hivi, kwa na somo moja ambalo huwa linasema Mungu anakuona.
Alasiri.
Kwa hiyo nikawa nahubiri hivi, wakati naongea nikawa nanyoosha kidole. Na rafiki, wewe uliyekaa hapo unayevuta bangi, Mungu anakuona. Wewe hapo, wewe unayekunywa pombe, Mungu anakuona.
Sawa.
Baada ya siku mbili akaja kijana akaniambia, mchungaji, hivi kumbe ulikuwa unaniona wakati navuta?
Umeona? Kwa imani.
Kwa imani asa kabisa, sasa Yesu anakuona.
Yes.
Ya yule mtu baadaye aliamua kuyatoa maisha yake kwa Yesu na sasa yuko kanisani.
Amina, amina. Safi.
Kwa hiyo hivi vyombo vina manufaa makubwa.
Yes, yes, yes.
Nimekuwa kwenye vyombo hivyo vya habari ndani ya kanisa, tuseme nimekuwa rasmi kuanzia mwaka wa 2007.
27.
Ndio hasa nilianza. Ndio maana nyuma ya hapo mimi nilikuwa mchungaji wa mtaa, na mtaa wangu wa mwisho niliofanya ilikuwa ni mtaa wa Makorora kule Tanga.
Na hapo ulianzia mtaa gani?
Wapi?
Kwenye utumishi hapo.
Kwenye utumishi nilianzia mtaa wa Usariba mwaka wa 91, 92 na 93.
Kanisani, mchungaji. Saliba. Hapo ndio Arusha.
Hapo ndio Arusha.
Hapo mwaka 91, 92, 93, 94 mimi ndo naanza darasa la kwanza.
Basi hapo sasa.
Sasa nimekuwa nasikia huko. Sema watu mimi nitaona lini, lakini taratibu nakuwa nakutana na mtu mmoja mmoja nafurahi sana.
Yeah. Aha. Of course kazi ya uchungaji nilianza mwaka wa 90, lakini nilikuwa nimeanza kama mchungaji wa kujitolea kwa kwetu Lushoto huko, nikawa ninamsaidia mchungaji mmoja anaitwa Lomai.
Safi.
Of course kaka yangu aliyenisomesha alikuwa hakutaka kabisa niende uchungaji. Alikuwa anataka niende udaktari.
Naitaka uende jeshi la polisi.
Yeah, nilikuwa na uwezo wa kwenda, lakini Mungu sasa alivyo ajabu, akikutaka anafanya mambo. Mwaka wangu ule wenzangu wote tuliomaliza nao wakaitwa wakaenda huko, mimi nikabaki.
Kaite.
Baada ya kubaki ule mwaka wa pili sasa
Huyo ni Mungu alikuweka akiba.
ndipo ninaletewa barua ya kwamba sasa natakiwa kwenda chuo cha ualimu Marangu. Basi mimi hasira ikanipanda, nikasema mwaka wote nimekaa, wenzangu wameshaenda, alafu mwaka huu sasa mimi barua ile ya wito nikaiacha hapo. Wakati huo napo nimeletewa sasa barua ya wito na Pastor Geoffrey Mbwana, ambaye alikuwa ni mwalimu wangu wa English na Geography sekondari.
Huyo kama mwenyekiti RPS. Kumbe amekuwa mwalimu.
Ya, ni mwalimu mzuri.
Sana. Kwa hiyo nikapata wito.
Sawa.
Wakati huo yeye alikuwa ni president, ni mwenyekiti wa jimbo la wanaita Netco kule Same.
Ni sawa. Same.
Basi nikapata barua yake, ndio andika kwamba unapopata barua hii kamati imekupitisha kwenda kuwa mchungaji wa mtaa wa Usa River.
Amina.
Na zile barua mbili nilikuwa nimeitwa Marangu, alafu nimeitwa na Korogwe, vyuo viwili.
Ya walimu.
Zote nikadumbukiza ndani ya kapu, nikanyanyuka, nikaenda kutoka Lushoto, nikaenda Arusha, nikapokelewa.
Basi ukafunga mikoba. Amen.
Nilipitia Same kuripoti kwa Pastor Mbwana, baadaye ndio wakanituma kwenda Usa River. Na nilipofika Same kule akaniambia umepangiwa kwenda mtaa wa Usa River, kule utamkuta mchungaji Godwin Lekundai.
Ah, sawa.
Godwin Lekundai, huyu mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini.
Mwenyekiti wa Union ya Kusini.
Ndiye aliyekuwa mchungaji wa mtaa, kwa hiyo nikampokea yule mtaa wa Usa River.
Sawa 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 sawa.
Basi
Ulikuwa na makanisa mangapi ya kipindi hicho?
tulikuwa na makanisa 8.
Ulikuwa.
Nilikuwa na makanisa 8.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naenda mpaka Holili, mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Sawa.
Nikafanya tu mwaka mmoja pale, baadaye nikahamishiwa mtaa wa Katesh. Mtaa wa Katesh ulikuwa umeungana na mtaa wa Babati.
Kateshi.
Kwa hiyo mchungaji Gidosi alikuwa yuko Katesh mjini, alikuwa yuko Babati, mimi nikawa niko Katesh.
Sawa.
Na ndipo kutoka Katesh sasa nikapigwa teke huyo mpaka mtaa wa Bwambo huko Upareni huko. Hadi mwaka wa 95 nikaenda kusoma chuo kikuu cha Arusha, wakati huo kinaitwa TASK.
Pale.
Lakini wakati huo chuo kimeungana na chuo kikuu kimoja cha Marekani kinaitwa Greeks University. Kwa hiyo ilikuwa ni share, ndio ilikuwa ni under affiliation.
Kumbe ilikuwa ni share.
Tukasoma na Greeks, baadaye gharama za affiliation zilipokuwa kubwa ndio tukahamishiwa Baraton, chuo cha Baraton. Kwa hiyo degree yangu iko Kenya.
Na yenyewe iko Kenya?
Kwa hiyo degree yangu ya kwanza nilimalizia Baraton kwenye campus ya Arusha. Ndio nilipomalizia hapo.
Arusha.
Kwa hiyo nilipotoka hapo sasa nikaenda mitaa.
Unasikiliza, unatazama RPS Media Hope TV Tanzania. Hii ni RPS Media TV Tanzania. Endelea kuwa nasi katika televisheni yako.